Muungano wa maendeleo ya wanawake umewataka viongozi wa kisiasa kuheshimu na kuendeleza nidhamu kati yao. Viongozi wa muungano huo wamelalamikia ongezeko la kampeni za mapema ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Tazama.
Nachemsha mzuri alafu
Muungano wa maendeleo ya wanawake nchini umeitaka jamii kuongeza uvumilivu wa kisiasa kote nchini. Mwenyekiti wa kitaifa Raha Mwikali akizungumza katika kambi ya Baraza Kuu la Maendeleo ya Wanawake iliyofanyika Sagana, aliwarai viongozi wa kisiasa na Wakenya kwa jumla kudumisha amani wakati ambapo joto la kisiasa linazidi kupata nchini.
Sisi tunaomba utulivu kwa nchi. We were here calling for the same and we keep on saying the same. Tunaomba heshima kwa nchi, watu waheshimiane.
Mwikali alisisitiza umuhimu wa kukomesha kampeni za mapema zinazogawanya Wakenya kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2027.
It is not good not to respect the office of the president. It is not good not to respect the office also of the deputy president. It is also not good not to respect the seniors in opposition. We are Kenyans. We are brothers and we are sisters. We are mothers and we are fathers.
Muungano huo ambapo ulibuniwa kwa lengo la kuwawezesha wanawake wa ngazi za chini uliahidi kushirikiana na serikali katika miradi ya kuboresha maisha ya wanawake.
Our households. And what Madam PS.
Katibu Mkuu Susan Mangeni alieleza umuhimu wa serikali kushirikiana na muungano huo kutoa fursa za kiuchumi ikiwemo mfuko wa Hustler Fund na SHA ili kufanikisha bima ya afya.
We now going to integrate insurance premium financing. Tunataka kuanzisha ile loan ya SHA kwa Hustler Fund.
Muungano huo wenye wanachama milioni 4 kutoka makundi 25,000 kinataka kuhakikisha wanawake wanapata ufadhili wa serikali ikiwemo AGPO na mfuko wa Hustler Fund. Edward Sakwa, Runinga ya KU, Nairobi.